Na mstari wake ni wa 29. Ndiyo. 13, 13, alafu 22, 29. Ndiyo. Ehe. Katika kitabu hicho hicho nipate msomaji mwingine tofauti asimame pia. Ndiyo, asante. Sijui kama kuna microphone inaweza kutembea. Oh, sawa. Asante. Haya, wewe utasoma kitabu hicho hicho 34:20 Kutoka. Ndiyo. Haya, ndiyo, hiyo itakuwa msomaji wa tatu. Nipate msomaji mwingine anisomee. Oh, uko pale. Wewe utasoma 32:29, eh? Mama pale nyuma. Kuna msomaji mwingine? Ndio. Oh, asante. Asante vijana. Haya. Ndio. Umepata yako ni 32:29, eh? Haya, nataka nipatie aliye nyuma yako. Ndio. Alafu Mungu wetu atatubariki. Mambo ya Walawi ama Walawi 27, yule ambaye yuko nyuma pale 27. Ndio, ukifika 27 utasoma 16, eh? Haya, sawa. Katika mambo hayo inazungumzia wazaliwa wa kwanza pengine na kuweka wakfu vitu kando na watu. Pia vitu vilikuwa vikiwekwa wakfu kwa Bwana. Mtu anapotaka kuweka kitu chake wakfu nyakati hizo, basi ilifanyika. Kwa hivyo nipate msomaji wa kwanza, alafu iende hivyo mpaka mwisho, kisha yale mengine nitafanya kuyasema tu na Mungu atatubariki. Amen. Alafu unaweza wasaidia huko nje pia.
Amen. Kutoka 13:13.
Yule wa mwisho pale, so, nataka uruke usome mstari wa 21, eh? Sawa, eh? Ndio. Walawi 27:21. Ndio.
Kutoka 13:13, maandiko yanasema, kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa, utamvunja shingo.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa.
Ndio. Ndio.
14.
Ndio.
Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza keshoni akisema, ni nini hivi?
Ndio. Ndio.
Utamwambia, Bwana alimtoa Misri
Ndio.
kutoka ile nyumba ya utumwa, Kwa uwezo wa mkono wake. Basi ilikuwa hapo Farao alipojifanya kuwa mgumu ili asitupe ruhusa kuondoka, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote waliokuwa katika nchi ya Misri, wa binadamu na wa mnyama.
Ndiyo.
Kwa ajili ya hayo namtolea Bwana wote wafunguao tumbo, wakiwa waume, lakini wazaliwa wa kwanza wote wa wana wangu na wakomboa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Jambo hilo litakuwa ni ishara mkononi mwako na utepe katikati ya macho yako, kwa kuwa Bwana alitutoa Misri kwa uwezo wa mkono wake.
Amen. Ndiyo. Basi, amen. Mstari huo umeisha, eh?
Amen.
Nipate msomaji huyo mwingine. Ya, ni pale.
Kutoka 22 mstari wa 29.
Ndiyo.
Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen. Asante. Endelea. Ya, huyu mwingine. Ndiyo. Asante dada, ubarikiwe.
Kutoka 34:20.
Ndiyo.
Na mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo.
Ndiyo.
Tena kwamba hutaki kumkomboa, ndipo utamvunja shingo. Wazaliwa wa kwanza wote wa wanao utawakomboa, wala hapana atakayehudhuria mbele zangu mikono mitupu.
Ndiyo. Upande ule tapitia tu, alafu utaeleza kitu kidogo hapo.
Kutoka 32:29.
Ndiyo.
Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo.
Ndiyo.
Naam,
Jiwekeni wakfu kwa Bwana leo.
naam, kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo.
Ndiyo. Ndiyo. Kila mtu juu ya mwanawe na ndugu yake, ili mpate nini? Baraka, sio kesho, leo. Ndiyo. Msaidie pale. Ndiyo. Haifanye. Ndiyo, msaidie. Songea tu, ndio tusitumie muda mrefu. Njoo. Amen. Wawa ni kusema nini? Sasa hapa ndipo inatupeleka mpaka kwa habari za Yesu alivyosema sharti atauawa. Kitabu cha Wakolosai 3, kwa haraka haraka tu nipitie Wakolosai 3 nikianzia pale pale moja. Hebu isome. Ehe. Inasemaje? Ikiwa umefika basi nisomee. Ndio.
Wakolosai 3 kuanzia 1 inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi.
Ndio.
Kwa maana mlikufa,
Kwa maana mlifanya nini?
mlikufa,
Mlikufa,
na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Amen. Sikiza. Kifo kile kinachosema kwamba mtu aliyewekwa wakfu au mtu ambaye alikombolewa sharti atauawa. Kifo hiki ni kifo tunachokitaja kama kifo cha mambo yote ya kale. Kuna maisha tutayatangazia kifo leo na yataisha kabisa. Kuna vitu ambavyo vinastahili vife katika maisha ya Mkristo, vife kabisa. Waliokombolewa, Bwana asifiwe. Waliokombolewa sharti watauawa. Kuuawa huku si nichukue panga nianze kukatakata watu, si nichukue bunduki nianze kupiga.
Watu risasi. Hapana, kifo hiki ni cha mambo yote ya kale yanayomchukiza Mungu, mambo ya miungu hiyo ya kale. Wakati mtu amekombolewa, sharti atauawa. Uliza mwenzako, uliuawa vizuri ama bado unapumua? Najua kuna kitu kingine ambacho Mungu akiangalia anataka kutubariki, lakini akiangalia anaona bado kuna miungu mingine imebakia mkia, unafanya hivi. Unaonanga, sijui. Okay, nikisema hii si mtanielewa tu. Tulikuwa hodari wa kuua hizi mapakapaka za mwituni. Unaweza ukapiga kitu upiga ufikiri kimekufa. Baadaye ukipiga raundi moja mbili ukirudi wapata mkia. Unashindwa na hii kitu nimepiga namna hii, kumbe haikukufa. Sasa mtu aliyekombolewa na Kristo akiingia kwa Kristo, sharti atafanya nini? Atauawa. Si umeelewa na hilo andiko? Haya, hii ni sawa na kusema kwamba mtu ametoka utawala mmoja kabisa kabisa akahamia kwenye utawala mwingine kabisa, anakuwa kama mtu aliyekufa kwa mambo fulani fulani. Watu ambao wamekombolewa. Na neno la Mungu limesema kitu chochote kilichowekwa wakfu kwa Bwana hicho ni kitakatifu sana. Na neno la Mungu linaeleza, ninapotaka kufunga Biblia, katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ni ya kwanza mstari wa 19. Kitambo neno la Mungu limesema eti mtu akienda kuwekwa wakfu atapeleka sadaka. Sadaka, watu walikuwa wakipeleka sadaka za punda. Punda ni moja ya wanyama ambao wanaitwa ni wanyama wale ambao si safi. Kwa hivyo ukipeleka sadaka kama hiyo, badala ya ile sadaka kutumika ama kuwa haitumiki, unapeleka mwanakondoo au ng'ombe kwa niaba ya yule punda, alafu sadaka yako inakubalika. Punda anaondoka, ng'ombe au kondoo inachukua nafasi. Neno la Mungu linasema baada ya kufanya hivyo, kilichowekwa wakfu kwa Bwana kinakuwa kitakatifu sana. Leo nataka niwajulishe, hatupeleki kondoo tena, hatupeleki ng'ombe tena, hatupeleki mafahali tena. Lakini Petro anasemaje? Umefika 1:19.
Inasema hivi: bali kwa damu ya thamani.
Ndiyo, Soma kuanzia 18.
Inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani.
Ndiyo, Sikiza, sikiza, shikilia hapo hapo. Mwenendo wenu usiofaa kutoka wapi?
Baba zetu.
Kutoka wapi jameni kanisa? Sasa kuna mtu hapa ataniambia, pastor, mimi sijawahi kuabudu sanamu, sijawahi kuonja kamnyweso, sijawahi, sijawahi, sijawahi. Lakini kutoka kwa baba zetu, na si lazima awe ni baba aliyenizaa, lakini ukifuata channel vizuri utakuta tulipokea mambo haya maovu kupitia baba fulani tu, hata kama si yule aliyenizaa. Mlipokea. Hii si Agano la Kale ninasoma Biblia Agano Jipya iliyojaa maneno mengi ya ukombozi. Kumbe kuna kupokea mwenendo mbaya kutoka kwa wazazi. Sasa hatukombolewi kwa vitu kama ng'ombe, kama fedha, kama nini au nini, lakini tunakombolewa kwa damu ya Yesu. Kuwekwa wakfu nako ni kwa dhabihu. Sijui kama unaelewa mambo hayo mawili, mtu wa Mungu. Haleluya! Unaelewa tofauti ya hiyo mambo mawili?
Kuwekwa wakfu ni kwa nini? Ni kwa dhabihu. Lakini kukombolewa wakati ule ilikuwa ni kondoo. Leo sio kondoo tena, ni kwa damu ya thamani ambayo tunaitangaza mahali hapa, damu ya thamani ya Yesu Kristo. Hebu malizia mstari huu wa 19.
Amen.